Hebu sasa tuone yanayojiri ndani ya kapu la spoti. Kituo cha kuboresha viungo vya mwili kwa ushirikiano na kampuni ya LFNE waliwatuza washindani katika pigano la mkondo wa nne wa LFNE iliyoandaliwa kaunti ya Meru mnamo Julai tarehe 10. Ni hafla iliyoshuhudia kila mpiganaji aliyeshiriki mapigano hayo akituzwa, huku Julius Osodo na William Odino pamoja na Felistas Mugo wakitarajiwa kusafiri nchini Uturuki kwa semina ya Mixed Martial Arts Agosti tarehe 22.
Kama mchezo wowote ule kwenye jukwaa la spoti, mchezo wa LFNA unaojumuisha mchezo wa ndondi, masumbwi, karate na kickboxing umepenya mzizi humu nchini na hata mataifa mengine ulimwenguni tangu kuanzishwa kwake mwaka 2020.
Bout number 8, William Odino.
Na kama wanavyosema chanda chema huvishwa pete, kituo cha kuboresha viungo vya mwili cha Leana kwa ushirikiano na LFNA kimo mstari wa mbele katika harakati ya kukuza mchezo huu. Lengo hilo likiwachochea kuandaa hafla maalum ya kutuza mabondia hawa kutokana na mchezo wa kufana walioonyesha juma lililopita.
So we welcome all of you to Leona Gym. As he said, as you guys have been training here, we've been watching. We've always been here and we've seen progress among the fighters. And we also came to Meru. And I can say we have never been proud of vijana that we've seen grow in a very short span of time.
Pigano la mkondo wa nne la LFNA ambalo liliandaliwa kaunti ya Meru lilishuhudia ushindani mkali, kila mwanabondia katika kitengo cha middleweight, welterweight na bantamweight akiwania kutoa ushindi na pengine kuiweka wazi mjadala wa nani anayemiliki ufunguo wa ufalme wa taji la LFNA. Kutokana na juhudi zao kwa mapigano hayo, Julius Osodo, William Odino na Felista Mugo wakipata fursa ya kipekee kuelekea nchini Uturuki mnamo Agosti 22 mwaka huu kuhudhuria semina ya mchezo wa Mixed Martial Arts baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa United Fights Alliance Jordan J. Adams.
Our president, at least for taking this chance and giving us this opportunity to nurture our talents, to show the world what we are capable of.
To showcase our talents. There are many outside there that are admiring to be at a place like this, but they don't have that opportunity. But for us, we thank God that we have this opportunity.
Mkondo wa tano wa LFNA unatarajiwa kufanyika mnamo Septemba mwaka huu, wakufunzi na wapiganaji wakikiri kwamba wako tayari kwa pigano hilo linalosubiriwa kwa hamu na gamu ifikapo Septemba. Auma Evans, Runinga ya KU.
Shukran sana Evans Auma kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mengi zaidi ya kukujuza, lakini mwelekezi wangu Juliana kwa usimamizi wa Dominic Aigori ananifahamisha kuwa muda umetupa kisogo na mimi sina budi ila kufunganya virago na kuondoka studioni siku hii ya leo, lakini tufanye vivi hivi tena akiridhia majaliwa wiki ijayo. Kesho nitakuwa na kuacha kwa mikono yake Mtabazi Abdul ambaye atakuwa nakuletea taarifa za Mizizi Wikendi. Wakwetu wananifahamu kama Samson Jura na mkalimani katika lugha ishara ni Vivian Wangeshi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tunakutakia usiku usiokuwa